Tabasamu la siri, la siri, la siri, tabasamu bandia.
Abigaili mwanangu, umekuwa na hasira hivyo mwanangu? Kweli umeshindwa kuwa mvumilivu mwanangu? Nakuomba unisikilize mimi mama yako Abigaili. Nakuomba upunguze hasira mwanangu.
Mama, nawezaje kutulia hali ya kuwa baba hanitaki? Yaani mpaka anadiriki kunifukuza mimi mwanaye. Mbona baba amekuwa mbinafsi kiasi hicho? Mbona baba anashindwa kujali hisia zangu? Yuko busy na mambo yake, yeye hajali kuhusu mimi. Hivi ategemea mimi niishi vipi? Ategemea mimi niishi vipi? Namwambia habari za mahusiano yangu, hataki kunielewa. Anafikia tu mpaka ananifukuza nyumbani.
Oya wanangu, sasa kuna mchongo nataka niwaambie. Jana kuna mtoto mmoja hivi kanipiga mkono pap, nikasimama. Mtoto fulani hivi mwembamba mrefu. Oya amekatika na shepu. Boda anataka niende sehemu fulani, wapi? Akapanda mtoto. Sasa kaanza kunishobokea.
Ah, wewe tatizo familia ya muongo sana. Kila siku natupanga tu.
Mbona kanishobokea mtoto mwenyewe, kanitongoza safi. Tukakubaliana.
Tabii somalia tuoneshe hata action bwana tuone.
Nakwambia mambo hayo hapo. Twende tuone.
Eh? Wasikia sasa niwaambie. Leo nimeamka na roho ya Simba. Huyu mtoto lazima nikamkunje. Tulia. Twende nionyeshe. Onyeshe mwanangu.
أجمل عيون في الكل على شفتها، الله عليك الله على سخراها. أجمل عيون في الكل على شفتها، الله عليك الله.
Ah, mimi huwa sio kawaida yangu kusimamisha watu njiani. Ila kiukweli inaweza kuwa ni baraka sana kwako kama jua la mchana. Kwa tafadhali naomba unipe muda wako uweze kunisikiliza.
Sikiliza kaka, mimi sio kama hao wanawake ambao unakutana nao huko mitaani. Umenielewa? Sisi sio mistari yako ndio nahisi unaweza ukanipata mimi. Iko kitu futa. Umenielewa?
Ah, mimi nataka nikwambie.
Nilikufanya uwe malikia. Sasa sielewi na sitambui unataka kuwa malikia wa nani?
Wewe ni mfalme wa kilio. Nimechoka kuwa malkia wa mateso.
Nisikilize wewe mwanamke. Talaka sio kitu cha mchezo mchezo. Talaka Sio kitu cha mchezo mchezo. Yaani usisi ni kama barua tu watu wanaandika na kutoa. Na nikikupa talaka, sitaki nikuone unarudi ukiwa unalia.
أجمل عيون في الكل على شفتها، الله عليك الله على سخراء. أجمل عيون في الكل على شفتها.
Umeniondolea jina, heshima na amani. Ni bora nikapoteza ndoa kuliko nafsi.
عيونك معايا، عيونك كفاية، عيونك معايا.
Mwanamke anayekikimbilia kivuli chake basi anakifuata kiza.
Tabasamu la siri, la siri, la siri, tabasamu bandia, tabasamu la siri, la siri, la siri,
Nimeona nikufuate huko. Asante kwa kinywaji.
Usijali mume wangu, ni wajibu wangu.
Sema nini? Leo tangia asubuhi namuwaza sana Ivan. Na kinachoniwasisha zaidi ni kuhusiana na yule mwanaume wake ambaye amekuwa akimtumia vitisho sana. Mpaka sasa hivi unawaza nini?
Hata mimi pia hili swali linanipa mawazo sana. Cha msingi mume wangu, tupambane tu kumsaidia Ivan kwa sababu ya maisha yake.
Hii dunia inashangaza sana. Mtu unaishi na mwanamke ambaye unampenda, alafu mwisho wa siku unakuwa unamnyanyasa, unampiga, anaamua kuondoka, alafu unamgeuza kibao tena unakuwa unamtishia. Lazima mimi na wewe tuweze kuungana kumsaidia huyu binti. Right?
Ni kweli mume wangu, kwa sababu Ivan ni mwanamke kama mimi, na pia nyinyi wanaume hamfanani.
Mapenzi yasiyodhibitiwa huzaa roho ya majuto.
Na majuto ya ndoa ni kama mvua za usiku, huja kimya, lakini hubeba mafuriko.
Mimi na wewe tuna jukumu ambalo lazima tuhakikishe tunalimaliza. Free Ivan awe na maisha yake. Niko chumbani.
Ah, maskini Ivan, ila Mungu atamsaidia. Naamini panapo Mungu hakuna kitu ambacho kinashindikana mbele yake.
tabasamu la siri, la siri, la siri, tabasamu bandia, tabasamu la siri, la siri, la siri, tabasamu bandia.
Abigail, kuna tatizo?
Isa, babangu hataki hata kukuona. Ameamua kunifukuza nyumbani.
أجمل عيون في الكل على شفتها، الله عليك الله على سخراها.
Na kwa nini umeamua kuyafanya yote haya kwa ajili yangu? Kwa nini usingemsikiliza baba yako anataka nini na kufuata kile anachokitaka?
Nimeamua kuchagua mapenzi ya kweli, hata kama tutakaa chini ya paa la mabati, ili mradi moyo wangu uwe na amani.
تنور ليالي، تنور ليالي، تنور ليالي، تنور ليالي، تنور ليالي، تنور ليالي. عيونك معايا، عيونك كفاية، عيونك معايا.
Mai, umekionaje chakula changu?
Ni kizuri na sikutarajia kabisa kama unajua hivi kupika. Yaani hii ni zaidi ya hata ya hoteli nyota 5. Na hii yote kwa sababu moja tu, uko hapa kipenzi changu.
Ni vigumu sana mtu mwenye hadhi kama yako kuungana na mtu kama mimi. Kuna tabaka kubwa sana baina yetu, lakini haujaangalia tabaka hilo, hujaangalia wewe ni mtu wa hadhi gani, na ukaamua kufuata hisia zako za ndani na kuamua kuja kuishi na mimi hapa. Hiki kitu kwako unaweza kukichukulia kama ni kidogo sana, lakini kwangu mimi ni kikubwa mno, na kinapelekea mapenzi yangu juu yako kuzidi kujizalisha kila itwapo leo. Abigail, wewe ni wa thamani sana katika maisha yangu. Umekuwa nuru, umekuwa bishara njema, umekuwa ni mtu ambaye unafanya ninapokuwa na shida nihisi faraja. Hiki ninachokwambia kinatoka ndani, chini ya uvungu kabisa moyo wangu. Nakupenda sana Abigail.
Nakupenda pia kipenzi changu. Naomba ikumbuke sana hii siku. Isa, nimejitoa kwa moyo wangu wote kukupenda wewe tu, na sitarajii kabisa mtu yeyote ajaingilia mapenzi yangu.
Abigail, wanasema moyo ni kichaka. Basi amini juu yako ni chaka ambalo ni salama kabisa. Sidhani kama kuna mwanadamu mwenye nafasi ya kuharibu chochote kile kilichopandikizwa na upendo wako katika moyo wangu. Ninaposema nakupenda namaanisha, unajua mapenzi ni furaha. Mapenzi hayahitaji katika mapenzi kutengeneza maumivu na vitu vingine moyoni mwangu. Hem, tazama katika macho yangu, naamini unauona ukweli ulioko moyoni mwangu.
Sawa, mimi najua ni mtu mmoja safi sana kuweza kunisifia. Sasa naomba ule.
Sasa mimi nimeshiba, naomba ninawe, afu mambo mengine yaendelee.
Hayo umekula wapi?
Ala, hata sijala popote pale, ugali wote nimekula.
Oa, hivi mwanangu na taarifa?
Vipi hiyo mwanangu?
Tatizo naye mwanangu we mzembe mzembe, muda wote uko hapa tunakaa tu kama msukule.
Mimi natokaje?
Sasa bwana, acha nikupe free delivery. Juzi bwana, nilikuwa napita nenda zangu mitaa kati hapo, nikapita shule. Saa ngapi nisisikie kesi? Hii mbaya sana. Mwanafunzi anatembea na babake
Wapi hiyo mwanangu?
shule ya kati hapo Mondeni. Mimi ndo kicheko jio. Oho, we kicheko na lono. Oho.
Na uhakika mzee, maana hiyo sio mara ya kwanza unakuja kuleta taarifa za uongo hapa mwanangu.
100% milioni 99. Hey.
Bwana hapa njiani.
Hapana bana, njoo mchongo kidogo sana, umefia nani?
Ah.
Mabusu hadharani. Sasa hapa leo nimepata free delivery. Yaani leo unaenda kusambaza umbea, watu wataenjoy.
Sawa.
Baadaye.
Haya.
Haya.
Venki, hatuna muda wa kupoteza.
Tabasamu la siri, la siri, la siri, tabasamu bandia, tabasamu la siri, la siri, la siri.
Gift, mbona unalia?
Nilichukua mkopo kwa nimeshindwa kulisha marejesho yangu.
Sawa. Sasa mimi nina kiasi kidogo katika simu yangu, naomba nikutumie ili mradi waweze kuacha kufanya hiki wanachokifanya. Siwezi nikaruhusu hili likatokea, angali kuna namna naweza nikafanya ili mradi tuweze kuzuia. Unajua Gift, wewe ni mtu wangu wa karibu sana.
We vipi, mbona unanishika mbele za watu nikawa unanidhalilisha?
Wewe sikiza, wewe, dunia haina kudhalilishana. Mtu anapohitaji kitu anakula mambo yake. Hivyo tungekuwa kuku mimi na wewe tunamdhalilisha nani? Jogoo anapokamata leo, wewe unaona nani anadhalilishwa hapo?
Kwa hiyo ndo utoke huko unishike mimi mbele za watu uone kama unanidhalilisha? Uone kama unafanya udhalilishaji?
Sasa mimi siwezi kukusikiliza. Na kusikilizaje wakati ninachokitaka kwako sipati? Wewe hujui kama mimi nataka mazingira yako spako na wewe unipi. Kama vipi twende geto, afu uone kama nitakusumbua.
Nikafanye nini?
Poa. Ipo siku yako. Hauchezi nyani wewe na kuteka.
Vipi mdogo wangu, mbona unalia kiasi hicho? Kulikoni?
Kaka, Mgaya sio mtu mwema kabisa kwangu.
Mgaya rafiki yangu mimi amefanya nini?
Ananitukana, ananivuta kwa nguvu na pia ananitishia sana.
أجمل عيون في الكل على شفتها، الله عليك الله على سخرة.
Alichokifanya Mgaya ni kitu kibaya sana, hasa ukizingatia kwamba yule ni rafiki yangu wa karibu. Alikuwa hana sababu zote za msingi za kuweza wewe kukukaripia na kukulazimisha. Unajua nini Gift, mdogo wangu? Siku zote nilikuwa nikiamini kwamba Mgaya ni rafiki yangu, bila kujua kuwa alikuwa ni nyoka aliyojificha katika nyasi.
Mimi nilikuwa nahofia kukuambia mapema, nilihisi hutoniamini kaka.
Ah, ni kweli, ila kwa kuwa leo umeongea, nadhani ndio itakuwa mwisho wa safari ya mateso yako.
Kaka, nahitaji dunia ijue dada mnyonge ana kaka jasiri.
Ya, upo sahihi, na siwezi kuwa jasiri kwa maneno, bali kwa matendo ambayo tukimuonesha Mgaya. Unajua kitu kimoja, nimekuwa nikiishi naye kwa upendo sana, nikiamini ni rafiki yangu, lakini kwa sababu ameamua kuonesha uhalisia wake, acha basi na mimi nimuoneshe uhalisia wangu wa pili.
Vipi Kavumba? Chombo imeishiwa mafuta. Mbona ikokota?
Hapana ndugu yangu, wala haijaisha mafuta, ila ile hali yangu imerudia tena, na mbaya zaidi umeniambia ukweli kwamba niachane kabisa na wanawake. Hii hali inanitesa sana Isa.
Unajua Kavumba, huu ni mzigo wa familia yako, na kama utaendelea kukataa haya mambo, basi ninaona kuna laana ya kizazi ambayo inaenda kukuandama.
Sasa Isa, mimi na malengo yangu, mimi na ndoto zangu Isa, na sijazitimiza bado. Inakuwaje kama nikiingia kwenye mfumo huo maisha yangu mimi nitaendesha vipi? Mimi sihitaji kabisa kuwa katika hali kama hiyo.
Ni kweli unachokiongea na wala mimi sijakupinga katika hilo, lakini unatakiwa uangalie. Unajua kila kitu huwa kina faida na kina hasara zake. Sasa angalia madhara ya kukataa hiki kitu yatakutukia ni nini, kwa sababu kwa kawaida mimi najua mara nyingi watu ambao wamekuwa wakikutana na mambo kama haya mwisho wao huwa ni mbaya. Na kibaya zaidi kinachoniumiza mimi sio tu wewe, bali hiki ni kitu ambacho kinaenda kuteketeza mpaka kizazi chako. Kwa hiyo kuwa makini sana.
Ni sawa, lakini kiukweli mimi katika maisha yangu sihitaji kabisa, kwa sababu na ndoto nyingi sana za kutimiza. Isa, acha niende kwa bibi kwanza nikajue cha kufanya.
Sawa, ila kuwa makini sana. Balili basi, mimi ngoja niingie jobu. Tutachekiana baadaye.
Yule si binti yako? Wewe umekuwa nani?
Mapenzi ya ombaomba si sehemu ya ukoo wangu. Najiheshimu sana na jamii pia inaniheshimu na watu wangu wa karibu wananiamini sana. Mwanangu siwezi kumtupa kwenye takataka, na nilichofanya ajifunze, ajue thamani ya pesa ikoje. Wanamuona mzuri kwa sababu yupo kwenye nyumba nzuri, anaishi maisha mazuri, kwa hiyo wanamtamani, ila akichakaa Hakuna atakayemtamani. Mwanao hajui kabisa umuhimu wa sehemu aliyopo. Sio kwamba simpendi mwanangu, nampenda sana, ila dunia imfunze.
Wewe sio baba tena. Ukikata mzizi wa upendo, mti wa familia huanguka.
نور اليالي نور اليالي نور اليالي.
Iwe real love.
Isa, unajua nilikata tamaa kabisa ya kumwamini mwanaume yoyote,
Makali kama kisu tuyatupie mbali,
na niliweka nadhiri sitoingia tena katika mapenzi, lakini
kitabia tunaendana yangu asali.
kila ninapozidi kuwa karibu na wewe, macho yangu yanafunguka juu yako.
Jamini nitakulinda kwa
Oh, ni sawa, kwa sababu hata kwa upande wangu ni hivyo hivyo. Gift, unajua mwanzoni nilikuona kama dada, lakini kwa sasa naona kabisa ninakwenda kubadilisha msimamo wangu kwa kuusaliti moyo wangu juu yako.
Bwana, usiniangalie hivyo, mwanzo mimi naona aibu.
Kama mapenzi ni maua, hakika nimekuchagua, basi usije kuzingua, ukaniacha na ugua. Uoga wangu baby.
أجمل عيون في الكل على شفتها، الله عليك الله على سخراها. أجمل عيون في الكل على شفتها، الله عليك الله على سخراها.
Vipi, mbona uko nje mpaka saa hizi? Huu muda ulitakiwa uwe ndani. Tatizo nini?
Nawezaje kukaa ndani mwenyewe aliyekuwa wewe mwenyeji hujarudi mpaka sasa hivi? Isa, mimi nimekufuata wewe, na mbona umechelewa kurudi mpaka sasa hivi?
Nilikuwa na kazi nafuatilia. Kuna rafiki yangu ameniambia ana kazi fulani hivi, kwa hiyo tulikuwa tunaiangalia ile kazi kama kuna uwezekano niweze kujiunga nao katika ofisi yao. Nahisi hiyo ndo sababu ambayo ilipelekea mpaka mimi nichelewe.
Siku ukipata kazi ya maana, kumbuka uliyekuwa naye wakati ulikuwa hauna sabuni.
Usijali mpenzi, sidhani kama naweza nikakusahau katika engo yoyote ile. Unajua mimi kukusahau wewe ni sawa na samaki kuyasahau maji. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Twende tukalale kipenzi, tuweze kupumzika.
Tabasamu la siri, la siri, la siri, tabasamu bandia, tabasamu la siri, la siri, la siri, tabasamu bandia.
Madam.
Mbona kaa ndani kama mwali akati ni dume lijali kabisa.
Madam, saizi ni mida ya kupumzisha fuvu lipoe.
Aha, okay. Vipi lakini?
Ah, mambo ni safi, mambo ni fresh. Naona umehamia mtaani kwetu.
Ya, ndio, nimeamua kabisa kuishi na Isa.
Ah, hilo ni jambo zuri sana madam.
Ya, ndio, nimeamua kabisa niishi mtaani kwenu. Yaani nimeamua sasa rasmi kuishi na Isa. Lakini Isa amekuwa ni mtu simuelewi sasa hivi. Isa amekuwa ni mtu mwenye siri sana. Amebadilika. Yaani nahisi kama ana mwanamke mwingine.
Mbaya hiyo, mbaya hiyo mbaya sana. Ila siri haikai milele. Mimi nitamchunguza na sitakuja na maneno tu, nitakuja na picha, screenshot na kinshiti kama zote. Na siku madam, ukiniona usiku nimevaa miwani meusi kama ya kwako, ujue kazi imeanza.
Safi, wewe ni mtu wa kujiongeza. Napenda sana. Yaani ni mle mle kama ulikuwa umewaza, kwa sababu nitaka nikupe hiyo kazi. Lakini kwa sababu ni hiyo, hii hapa itakusukuma ndani ya siku mbili tatu hivi.
Umepoa madam, umepoa, unabaya, ukifa wozi, amsasalasa haiba.
Wewe, basi kwa heri.
Haya, poa madam. Ah, hii ndio raha ya umbea, yaani unapata hela yenyewe imekuja. Hey, ji, oho, wekicheko no no no, oh oh.
Wanapofurahi sana ndipo unapopatikana udhaifu wao. Nataka nikukute naye, nahitaji na yeye awepo.
Upo tayari kuingia motoni?
Nilishakuwa jivu tangu pale alipoondoka. Nahitaji kazi yangu ifanye haraka iwezekanavyo.
Vipi? Mbona umechelewa kuja kiasi hiko?
Kuna kazi nilikuwa namalizia.
Sawa, nafurahi kwa kuwa nimekuona kwa mara nyingine tena.
Isa, naogopa, ila moyo wangu unashindwa kujizuia kwako.
Nina hakika tunachokifanya ni dhambi, lakini kwa upande wangu nakuwa salama zaidi ninapokuwa karibu yako.
La siri, la siri, la siri, tabasamu bandia.
Acha niwape ushashambe muenjoy. Mmeona? Mmeona mambo hayo?
Hatari.
Hii dunia ya sasa, mtu ana mlembo wake wa mjini, lakini bado ana tamaa na kina Fatuma wetu, yani ana tamaa yule baba.
Yaani huyo ni Isa. Aise, alituambia kuwa amepata mwanamke wa ndoto zake. Alafu hii picha huyo si Gift yule wa mikopo
Huyo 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 huyo, hujakosea, ndo huyo huyo.
walivyogusana. Sasa sikilizeni, akiona hizi picha moto utawaka, haki ya Mungu.
Moto utawaka sio kidogo. Yani ndo maana mimi haya mapenzi siyataki kabisa, siyapendi. Yani unaweza ukamnunulia mtu wali na nyama, lakini bado akatamani ugali na chumvi. Hii imekaaje udugu?
Ila wewe umbea umezidi, sijui yani hata umbea mwingine unapataga wapi?
Labda tu nikwambie kitu sichokijua. Mi ndo Kicheko aka daktari wa umbea aka kingo wa mtaa. Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Ji. Hivi hawa wananichukuliaje? Yaani nawapo udambu udambu, lakini wananinyambua. Mwangalie na ule mwingine mwembamba na rasta zake zile. Kanichefua kweli. Nenda huku huku. Acha niende huku huku jao. Madam njoo kwa huku. Karibu sana madam.
Asante.
Umepoa.
Nipe taarifa, umefanya kazi yangu?
Madam. Unajua mimi ni mpelelezi wa mtaa. Angalia picha hizo. Maneno husemwa na watu, lakini picha huandika historia. Ji, oho.
Hawa wamenizalilisha sana. Isa nilimchagua mimi, alafu na yeye kamchagua mtu mwingine.
Madam, usihuzunike hivyo. Unajua hii dunia haijawahi kutenda haki hata kidogo, ila unaweza kutafuta haki kwa staili yako madam. Usiumie hivyo.
Mimi miso wa kwanza kuumizwa, wanaumiza matajiri, sembuse mimi wa sifuri, na nakujua kwa kumsingizia shetani, huyo ni wewe.
Nasikia uchungu, hii mbaya sana. Yaani yule Isa apendeki, kapata mtu ambaye safi, mtu safi, ana vichenji, ana umatemate, lakini yule baba rasi hana tamaa, hana tamaa, hawezi kukaza. Hii muda wote anawaza michezo mibaya, michezo michafu. Hii mbaya sana. Nimeumia, nimekwazika, marasi hawana akili.
Abigail, leo nina furaha kipenzi changu, maana nimekuja na habari nzuri sana. Nimepata kazi ya kubeba mizigo kwenye godown. Licha kuwa kazi hiyo ni ngumu sana, lakini ina malipo mazuri sana. Nina hakika kupitia mshahara huo tunaenda kubadilisha hapa ndani. Tunalala kwenye kigodoro hiki, lakini suni tunaenda kununua bedi fulani hivi la kinyamwezi sana. Na sio hivyo tu, na sisi tutaweka hata vitu vingine vizuri vizuri humu ndani kidogo, angalau hata tukapambe kachumba, at least hata mtu ukiingia ujione upo katika nyumba ya ambayo anastahili mtu kuishi, maana hapa ni kama store fulani, maana jiko sijui nini, kila kitu kiko humo ndani.
Kazi nzuri, maendeleo mazuri, hasa ukipata mtu wa kukusukuma.
Kusukuma una maana gani?
Namaanisha mtu wa kukutia moyo kama mimi.
Mara nyingi watu wamekuwa wakisema ukimwona mwanaume amesimama imara katika kazi zake na anafanikiwa vizuri, basi amini nyuma yake kuna nguvu ya mwanamke. Kwa upande wangu unatosha kabisa. Unajua wewe kwangu ni zaidi ya hitaji. Muda mwingine nahisi kama Mungu amenipendelea, maana hajanipa hitaji tu, bali ni zaidi. Nakupenda sana Abigail wangu.
Nakupenda pia. Lakini pia usije ukasahau mtu aliyesimama na wewe pindi dunia ilipokataa.
Usijali mpenzi wangu, maana jina lako lina title kubwa sana kwenye kurasa ya maisha yangu na haliwezi kufutika hata utumie collection.
Tabasamu la siri, la siri, la siri, tabasamu bandia, tabasamu la siri, la siri.
Basi fanya umalize tulale.
Iti samahani, lakini unamaanisha kulala au kuna unachokimaanisha? Nakuelewa mpenzi. Mambo vipi?
Poa.
Naona kama hauko sawa.
Isa, leo sijalala vizuri kabisa. Nimeota ndoto za ajabu, kimvuli kinanifuata.
Mi sidhani kama kutakuwa kuna tatizo hapo, labda itakuwa ni stress za maisha tu ambazo uko nazo, lakini imani yangu inaniaminisha kwamba uko salama kabisa.
Nimeanza kuamini tena mapenzi kwa sababu yako. Mpenzi, usinichome moyo huu tena.
Usijali, sikatai kama moyo wangu umegawanyika, lakini kiuhalisia wewe unaniita katika namna isiyoelezeka.
Ivan, karibu. Na mbona hivyo?
Niliingia kwenye ndoa nikiwa na ndoto, ila nimetoka nikiwa na karatasi ya baridi.
أجمل عيون في الكل على شفتها، الله عليك الله على سخراها. أجمل عيون في الكل على شفتها، الله عليك الله على سخراها.
Kumbuka, hata simba akirudi msituni huwezi kumlisha kama zamani.
Simba si hofu, lakini jeraha lake ndilo huugua.
Lakini hata jeraha lisipooshwa kwa dawa huzaa usaha na majuto. Karibu nyumbani.
نور يا علي، نور يا علي، نور يا علي.
Huu ni upumbavu, ni ujinga kabisa. Hii akili wewe umeitoa wapi? Kwani familia yako hamna watu wapumbavu kama wewe? Wewe unashindwa kujipambania mwenyewe? Eti mimi nawezaje sasa kuja kukusaidia huko? Wewe mjinga kweli wewe. Ona sasa, ndoa imekumeza, umeishiwa mpaka akili, umekuja hapa mikono mitupu.
Upepo wa ndoa ulinibeba, ila bahari ya maisha imenizamisha.
Wakati mwingine ujifunze kuogelea, sio kila tone la machozi lina huruma. Unanengeneka tu, mpumbavu wewe. Na sitaki kuona machozi yako mjinga. Unanililia hapa mimi nikufanya nini? Hivi kwani wewe unashindwa kujipambania? Sasa hivi haki zipo. Ukiachika uwe na mtoto, uwe huna mtoto, mnagawana mali pasu kwa pasu. Mmetafuta wote hapo, unamwachia mali, unakuja hapa mpumbavu wewe.
Machozi ni mvua ya ndani, lakini mbegu ya matumaini huota humo humo.
Unaisubiri yote, si ndio? Kaa hapo hapo.
Odi.
Karibu.
La siri, la siri, la siri, tabasamu bandia, tabasamu la siri, la siri, la siri, tabasamu bandia.
Halo, naongea na mtaalamu. Samahani, namba yako nimepatiwa na mtu kidogo, nilikuwa na matatizo, nitaka umshughulikie mtu.
Huyo mtu unayemzungumzia ana nguvu ya kivuli, na kama utakuwa makini atachukua kila kitu chako.
Nakuomba mtaalamu, naomba unisaidie sana, naomba sana unisaidie mtaalamu.
Kwa sababu umekuja kwangu mapema, nina uwezo mkubwa sana wa kusaidia.
Chochote kile niko tayari kufanya, ili mradi mume wangu awe kwangu peke yangu, kwangu mwenyewe.
Kuna samaki anaitwa kasa, anapatikana baharini. Naomba ukamkamate na uchukue macho yake, kisha uniletee. Na hili jambo litakuwa lifanyike haraka, bila hivyo atakuzuru.
Sawa.
Hii ni zaidi ya wivu wa mwanamke. Nahisi kuna nguvu ya giza inatufuatilia.
Hata mimi nahisi hatuko salama, kwa sababu nahisi kuna jicho linatutazama katika namna ambayo sio nzuri. Unajua, ndani ya siku hizi nimekuwa mimi mwenyewe nikihisi vitu vya tofauti tofauti sana. Yaani kumekuwa na dalili nyingi ambazo si nzuri, ingawaje sijataka kuzipa nafasi hivyo, kwa sababu unajua mimi binafsi huwa sipendi kuamini mambo ya kishirikina, kwa sababu unajua mara nyingi ukiapa imani mambo ya kishirikina, basi yanayatawala sana maisha yako. Maana utakuwa ni mtu wa kutegemea mambo ya waganga, mambo ya hivi hivi hivi. Ni kitu ambacho mimi sijawahi kufikiria kukipa nafasi katika maisha yangu.
Najua ni vigumu kwa wengi kumpita mtu kama huyu bila kumpa jicho la huruma.
Huruma pekee haiwezi kumvusha. Tunahitaji kuwa daraja badala ya kuwa watazamaji.
Vipi wewe eh? Hivi kwa nini unaniogopa muda wote? Kwani kuna kosa gani? Au mimi kuna namna nimekufanya? Nimewahi kukugusa?
Hujanigusa kwa mikono, ila maneno yako yananiumiza sana Mgaya.
Maneno tu. Maneno vitu vya kawaida bwana. Sasa kwa nini wewe usikubali tu mapenzi yangu ili na mimi ni enjoy na wewe? Nikitulia nimekaa mtoto mzuri namna gani? Hata wakati mwingine na mimi watu kidogo wanaonizunguka wanaona na mtu unapita naye naruka naye mama mtu. Nini wewe?
Udhaifu wangu sio wa mwili, ni wa heshima. Naomba usinichokoze Mgaya.
Sasa hiyo dharau. Mtu amekuja kwa mbwembwe zote, nimejipanga na ujasiri wa shilingi 10,000 yani. Nasema ni muombe mzigo alafu anasema namchosha. Sinoma hii. Kama watu wananiona hapa mzee, sinadhalilika. Nitakuonyesha. Wewe chizi, mimi chizi. Alafu Mirembe na nafasi yangu. Fala.
Baby, ile hali imejirudia tena, inaniumiza sana na hata sijui nifanye nini.
Umechelewa, wameshaingia.
Bibi, hiyo hali sitaki kuisikia na wala sihitaji kabisa katika maisha yangu. Sihitaji bibi.
Isa,
Niambie mpenzi.
najisikia vibaya sana, yaani nahisi baridi afu linapenya mpaka ndani, mbavu zinabana.
Saizi muda bado unaruhusu. Kwa nini tusiondoke na kwenda hospitali kuliko hivi tunavyokaa? Maana mzamzao hutumbua usaa. Sasa tusi tukachelewa, hospitali zikafungwa, alafu mambo yakawa mabaya zaidi.
Hapana, hakuna haja. Afu sasa hivi usiku muda umeenda sana. Najua ulikuwa na ratiba ya kutoka, naomba usitoke.
Hiyo itakuwa ni roho ya kikatili sana endapo nikiweza kutoka na kukuacha ukiwa katika hali kama hii hapa. Siwezi nikafanya hivyo. Nitakaa hapa, nitakuangalia mpaka hali yako itakapokuwa sawa sawa. Umenielewa mpenzi? Usijali, utapona sawa.
Siku zote wewe unatembea peke yako usiku. Mimi najua kabisa kwamba wewe unanitaka, eh? Wewe tunaona mazingira haya.
We koma we. Sihitaji mtu anayenitisha ili nimpende. Umenielewa Mgaya?
Ah. Kwa mimi nakutisha, si ndio? Eh? Unajua, sikiliza, wewe sio wa kusema hapana. Shona, haya mazingira tu. Wewe kama vipi, wewe nikubali tu nikupe penzi langu mambo yaende.
Mawazo yangu mimi ni kulinda heshima yangu na sio kukuogopa wewe. Hizi ndoto sasa zimezidi mipaka. Nahisi kuna mtu anatafuta kwa nguvu za giza.
Asante mpenzi.
Unajua nini sasa?
Niambie kipenzi.
Yaani unajua siamini. Yaani kwenye matatizo nimepata upendo wa kweli kiasi hichi.
Gift, nakuona kama mwanga. Kwangu umekuwa kama nuru. Umekuja na kuiangazia maisha yangu. Na kutakadiri muda unavyozidi kwenda, nakupenda zaidi.
Alo Kicheko,
Halo.
nahitaji unipe dondoo zaidi. Kuna harufu ya usaliti na nikaba.
Harufu au joto la roho yako? Sasa mimi nitakuchimbia hadi kiini, nitakufanyia free delivery, yani nitakuletea screenshot hadi clean sheet, nitakuletea, usijali.
Sawa, nataka kila kitu: majina, mahali na tarehe.
Ondoa shaka, mimi ndo kicheko, daktari wa umbea, king wa mtaa, wenye watu wananijua, nitakuletea.
Sawa, usijali kuhusu malipo, kila kitu nitakiweka sawa.
Aya, sawa, baadaye basi. Hapa acha niende huko nikafanye free delivery. Vipi? Mbona kama mtu aliyochanganyikiwa au mtu aliyeachwa au mtu aliyeleftishwa kwenye grupu na admin bila kupewa taarifa eh? Vipi dada?
Niko sawa. Kwa mimi na huzuni. Sikiliza, siku zote hujawahi kuwa serious na maisha. Tabasamu linaweza likaficha huzuni yote. Namaanisha kicheko kinaweza kuficha machozi.
Ngoja basi. Sasa nitakuletea taarifa rasmi ya hiyo huzuni wako ili upate kulia vizuri.
Unamaanisha nini?
Amna, mimi nimeongea tu.
Kama subira ina mwisho, ina mwisho wake mwana wanasali umeimaliza mzinga na jitaa, tunagombana kwa vitu vidogo. Hey! Mbaya hiyo, mbaya hiyo.
Ji, oho, we kicheko no no no. Oh. Hey, acha niende kwa mwanangu Bama nikampe taarifa. Free delivery.
Tabasamu la siri, la siri, la siri, tabasamu bandia, tabasamu la siri, la siri, la siri, tabasamu bandia.
Ah, mke wangu, leo nimechoka sana. Kazi ilikuwa ni nzito mno. Naomba kaniandalie maji ya kuoga, maana sidhani kama leo nitaweza hata kula.
Nyamaza! Isa, hivi unajua nimepoteza vitu vingapi kwa sababu yako? Nimegombana na wazazi wangu kwa sababu yako wewe. Nakuja kukaa sehemu mitaa ambayo haieleweki, yote kwa ajili yako Isa. Isa, ndo malipo unakuja kunilipa mimi, ndo unakuja kunilipa malipo yako, upendo wote nilioweza kukupatia, nimejitoa kwa moyo wangu wote, yote kwa sababu yako wewe. Alafu sasa hivi ndo malipo unaokuja kunilipa Isa. Kwa nini? Kwa nini Isa?
Abigail, unasikia mpenzi?
Usinishike, Usije ukajaribu kunigusa hata. Isa, unajaribu kuongea nini? Yaani sasa unaamua kunidhihirishia kwamba ulikuwa na mahusiano muda wote, mbona ulikuwa unanidanganya? Niliweka akili yangu kwako, nilitoa vitu vingapi kwa ajili yako, pesa ngapi mimi nimepoteza kwa ajili yako Isa? Na naharibu mali za wazazi wangu, nachukua pesa za wazazi wangu ili mradi ni wewe niweze kukuhudumia, niweze kukupatia, nikitegemea na mwanaume ambaye atakuwa na future na mimi, lakini kumbe unaamua kunilaghai.
Umeusaliti sana moyo wangu na umeuvunja kwa mikono yako.
Mke wangu, hata mimi sikupenda kufanya hivyo, lakini nilifanya hivyo kwa ajili ya kuilinda heshima. Kuna muda hata mimi nayachukia maamuzi yangu, lakini niliamini nitamfunza mwanangu. Kumbe nilitumia hasira kutoa maamuzi, na mimi inaniuma sana. Kulia muda wote hakuwezi kusaidia kitu wala kutatua hilo tatizo. Cha msingi inatakiwa tukae tujue tunatatuaje hili tatizo.
Eti heshima, heshima gani ya baba kumfukuza mtoto wake? Kumbuka mume wangu, mvua haikatalii mtaro, ila ikizidi huvunja nyumba.
Najua lazima. Hem, njoo kwanza. Njoo mamangu.
Usiongee chochote, usisubutu kunijibu chochote. Isa, usitake nikafanya jambo ambalo hutakuja kujuta kwenye maisha yako. Usitake nikaonyesha upande wangu wa pili, hii sura ya ustaarabu, lakini na moyo mbaya sana. Kitu ulichoniumiza hata kwa nini hakiwezi kupona.
Najua mpenzi, lakini naomba unisikilize walau kidogo. Mimi hapo mwanzo nilikuwa na mahusiano naye. Nilikuwa na mahusiano na Gift, lakini tukaachana, na niliachana baada ya kukutana na wewe kipenzi changu. Kwa hiyo hata kwa sasa hatuna mahusiano, ila yeye tu ndo amekuwa akijaribu kutaka kuyarudisha, lakini nimekuwa nikimkwepa kwepa, na yote ni kwa sababu nakupenda sana mpenzi wangu, na siwezi nikaruhusu mwanamke yeyote yule aje aingie kati na kuharibu penzi letu. Naomba nikwambie kitu mke wangu, mimi nakupenda sana na siko tayari kukupoteza. Natamani furaha ninaipata kwako iwe ni endelevu. Sitamani mtu yeyote aweze kuingia kati na kuweza kupoteza. Wewe ni wa thamani sana kwangu. Naomba unisamehe mpenzi. Kama kuna namna yoyote ambayo unahisi nimekosa, naomba unisamehe. Mimi ni binadamu,
Kwa hili sitakusamehe. Sio kila kosa linastahili kusamehewa. Hili kosa linahitaji adhabu. Tena utajuta kwa hiki ulichokianzisha.
Sasa hapa dawa inaenda kukamilika. Dakika 60 baada ya wao kuonana, utaenda kuona mwisho wake.
Sawa mtaalamu. Ninachohitaji Isa asimkumbatie milele. Daima Isa awe wa kwangu tu.
Ondoa shaka kuhusu hilo, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa mtaalamu.
Gift, unaonekana uko sawa.
Wewe acha tu feti shoga yangu. Na mapenzi yananiua polepole, sisemi tu kwa misali.
Du, pole sana. Endelea kumwomba Mungu atakusaidia.
Sawa, acha tu tumwachie Mungu. Basi acha mimi niende nyumbani.
Wewe ufike salama, maana unaonekana uko sawa kabisa.
Bibi Kizee, siku ile uliona nini?
Niliwaona wale wawili walijificha nyuma ya jiko kwa mama ntilie, na mioyo yao ilikuwa wazi,
Na ulivyowaona walikuwa wanafanya nini?
ni kama walikuwa wachumba wa zamani.
Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Sasa hii inabidi uandike kwenye daftari, maana vumbi limeshawaka kitimtimu hapa, hii ishakuwa hatari. Ila asante kwa umbea, asante kwa udambudambu. Nakupenda bibi Kizee, nakupenda kikongwe, nakupenda bibi Kizee, nakupenda kikongwe. Heya, G, oho, oh, ai wewe.
Mudikis on the beats. Iwe real love, tuwe wawili kama njiwa mtaani rumors kibao.
Gift, najua niko shimoni, lakini moyo wangu haufunguki tena.
Na kama moyo wako utafunguka, naomba mwisho wetu usije ukawa mbaya.
Usijali kipenzi, naamini ni mazuri tu ndio yatakayotokea. Kwa jinsi ninavyojisikia, sidhani kama kuna mwisho mbaya kati yetu, maana hatima ya mtu mara nyingi hupangwa na mtu mwenyewe.
Nami nimeamua niwe na wewe, maana wewe ndiyo mwanamke unayenipa furaha zaidi. Nakupenda sana Gift.
Nakupenda pia.
أجمل عيون في الكل على شفاها، الله عليك الله على سكرها.
Hata kama dunia akiniita muuaji,
أجمل عيون في الكل على شفاها، الله عليك
lakini mtoto wangu atajua nilikuwa napambania mapenzi.
تنور ليالي، تنور ليالي، تنور ليالي، تنور ليالي، تنور.
Ivan. Ivan. Za siku. Mambo.
Tabasamu la siri, la siri, la siri, tabasamu bandia, tabasamu la siri, la siri, la siri, tabasamu bandia. Kila siku mimi naumia. Tabasamu.
Mpenzi, ina maana haujalala usiku kucha?
Najifunza kuishi na maumivu ndani yangu. Hiyo nguvu ya kulala naipata wapi?
Kwa nini unaendelea kuishi na vitu ambavyo unajua si vizuri? Kama ni msamaha tayari nimeshakuomba sana, tumeliongea hili jambo na limeshaisha, lakini unaendelea kutunza vitu ambavyo sio vizuri. Kwa nini? Kwa nini unaamua kuchagua njia ambayo ni mbaya? Hivyo unajua kama mapenzi ukiamua kuyafanya kuwa ni kitu ambacho ni chenye kukupatia maumivu, kukupatia vitu ambavyo si vizuri kinaweza kuwa, lakini pia vile vile mapenzi unaweza kuyatengeneza ikawa ni chombo kizuri ambacho kinaweza kukuzalishia furaha. Sasa kwa nini unaamua kuchagua upande ambao ni mbaya?
Nilijitoa kwa moyo wangu wote, hatimaye umenigawanyisha kama mkate wa jioni.
Sawa, lakini mwenendo ambao unaenda nao sio mzuri. Mtu akishatambua makosa yake na kuomba radhi, anapaswa kusamehewa. Na unapomsamehe mtu, basi unatakiwa ufute kila kitu. Ingelikuwa hiko unachokifanya ni sahihi, basi hata Mwenyezi Mungu naye angekuwa hana nafasi ya kutusamehe sisi. Lakini katupa nafasi, anatusamehe, na anapotusamehe kila kitu anafuta na kuanza upya. Mimi sipendi mwenendo ambao unaenda nao.
Yeah, sawa. Sasa leo ndo nitakuonyesha namna ya kunikataa mara kwa mara. Wewe si unajiona wewe ndio Cleopatra? Unajiona wewe kwamba unaweza ukasumbua ngome ambayo mimi naimiliki, si ndio?
Leo ndo nitakuonyesha jinsi ninavyojua kulinda maisha yangu. Unanyanyasa sana wewe.
Si unatamba? Si unaweza kuinua mdomo ukaniambia mimi? Mimi leo nitakula kama supu na nitakufanya kama zawadi ya keki ya birthday.
Mimi siwezi kuwa zawadi ya mwanaume kama wewe.
Unasemaje? Unasemaje?
Simguse.
Siku hizi mwanangu umekuwa tofauti sana. Umekuwaje? Changamoto nini?
Ni kweli ndugu yangu, Bama, mimi ni tatizo kubwa sana. Mara nyingi saizi ikifika usiku huwa natokewa na sauti za ajabu, kelele za ajabu ambazo sijawahi kutokewa hata siku moja. Na mbaya zaidi hizi sauti huwa zinakuja endapo nikiwa na dem tu geto, basi sauti zinakuja za ajabu za ajabu za ajabu mpaka nashindwa kuelewa.
Sasa sikia Kavumba, nikwambie kitu cha kufanya. Wewe vuta jiko, ukishatia mke ndani, nahisi hivyo vitu vitaondoka kabisa, kwa sababu utakuwa umepata mtu ambaye atakuwa anakuliwaza kwa kipindi ambacho hivyo vitu vinatokea.
Bama, hivi nachokiongea na kielewa? Yaani naongea na maanisha kwamba mimi tatizo langu linanipata nikiwa na mwanamke. Sasa hapa nikiwa na mwanamke mwingine, si ndio ataniletea matatizo kibao? Suluhisho langu mimi kwanza nikupe pole kwa kile ambacho kimekutokea. Unajua kwenye maisha kuna vitu vingine huwa vinatokea kwa sababu. Kwenda kimetokea kwa sababu, na sababu kubwa zaidi ni kurudisha kile ambacho kilikuwepo kati yangu mimi na wewe. Mimi nakiri makosa yangu. Kweli mimi nilikuwa mkosefu kwako. Sikuwa mtu mwema, sikuwa mwanaume mwema kwako. Lakini haimaanishi kuwa sijajifunza. Hii nimejifunza mama. Unapaswa nipe nafasi nyingine tena ili uone kama nitakosea au sitokosea. Lakini mimi 100% najiona kabisa nimekamilika. Yaani mimi ni mwanaume ambaye yule ulikuwa unamhitaji tangu mwanzo. Hebu nipe nafasi basi mama. Na labda kama hautojali na kama utaona kwamba itakupendeza zaidi, niambie chochote. Mimi niko tayari kufanya chochote kile, wewe niambie, mimi nitafanya. Hata kama kuna adhabu ambayo unatakiwa unipe, mimi nitatekeleza. Sijui kuna hiki, mimi nitafanya. Moyo wangu unazungumza. Hebu tazama tamboni za macho yangu yanazungumza mbele yako kwamba ninakupenda kwa dhati, lakini nilikosea kidogo tu, na binadamu hatujakamilika mama. Mungu ametolea swala la ukamilifu, akabaki yeye tu ana ukamilifu. Mimi ni nani nisikosee? Hebu nipe nafasi basi. Alafu nikiangalia mazingira sio rafiki sana. Unajua ni mwanamke ambaye unajiheshimu, unajitunza na unajijali na unaheshimika hapa mtaani. Hebu nipe walau masaa machache tukae sehemu tuzungumze vizuri. Najua una vitu vingi kwenye moyo wako unataka useme juu yangu mimi. Nipe nafasi basi uvizungumze na mimi nivijibu.